Tuelekee Nyanza ambapo serikali ya kaunti ya Kisumu imetia saini mkataba na shirika la kilimo la United Green ili kutoa ufadhili wa shilingi bilioni 30 kwa sekta ya kilimo katika kaunti hiyo. Katika hafla iliyoongozwa na wadau kutoka sekta za kilimo na fedha kutoka kaunti hiyo, Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o amesema kuwa mradi huo wa kilimo utaangazia unyunyuziaji maji na mbinu za kisasa za kilimo ili kuimarisha mazao haswa ya mchele na pamba katika kaunti ya Kisumu. Mradi huo unalenga wakulima 20,000 kutoka kaunti hiyo ambao watapewa mbegu na vifaa vya kunyunyiza maji na pia kuunganishwa na soko la bara Ulaya ili kuwainua kiuchumi. Haya yanajiri siku chache baada ya baraza la mawaziri nchini kuondoa marufuku dhidi ya mbegu na vyakula vya kisaki maarufu GMO kama mojawapo ya mbinu za kuimarisha lishe tosha na kupunguza gharama ya uzalishaji.
The project has incredible alignment to the county government of Kisumu's strategy and with the national government's agricultural sector transformation and growth strategy 2019 to 2029. We will significantly contribute to all nine flagship projects in this agricultural sector transformation growth strategy.
It's really about transformation in this market-driven system, bringing rural communities into guaranteed markets. It's about employment, increasing capacity of youth in this part of Kenya.